Nyumbani mara ya kwanza. Mara ya pili tukienda na Lerida Johnston, tulikuwa tunaenda sijui wapi. Tulipokuwa tukirudi, tulikuwa tunaenda wakati tulikuwa tunasindikiza baba ya Martha. Akasema kijana hapo hapo, tukasimama tukamwombea kama kawaida yangu hapo kazini mwangu. Sikujua ni siku ya mwisho ambaye ningeongea naye kama mchungaji wake. Leo nataka niwaambie, hata siku ikiwa nyeusi tutafanya. Wakati mwingine siku inakuanga nyeusi kwa kupoteza wapendwa wetu. Wakati mwingine siku inakuwa nyeusi kwa kuhuzunika, na hata wakati mwingine kwa kusumbuka. Leo tumesumbuka. Je, tutafanya nini leo? Acha niwaambie chenye Daudi alifanya katika kitabu cha Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Biblia inasema umgoje Bwana, ikany Jehova. Jambo la pili, uwe hodari, na jambo la tatu, jipige moyo konde. Leo imekuwa siku tofauti, lakini matumaini yetu inapatikana tukingojea Bwana. Kwa nini tumngojee Bwana? Kitu cha kwanza ni kwa sababu kwa Bwana peke yake ndiye sisi tutapata amani. Yeye atatupa amani ipitayo fahamu zote. Hata mimi nilipokuwa nikikuja nilikuwa najiuliza na Lerida wangu ako aje na mama, lakini nikasema wacha ningojee Bwana. Wakati nilipofika nikaona wanaketi chini na hata wanasikia, nikasema mie Jehova, yeye peke yake ndiye analete amani, na analete amani ipitayo fahamu zote. Mimi nataka nikwambie, ukingojea mwanadamu anaweza kukuvunja moyo. Hata wakati mwingine ukiongojea pesa, pesa haiwezi tatua mambo yote. Nataka niseme umngojee Bwana ili akupe amani. Tunaomba kwa familia hii kwa hii muda wote, Mungu tumngojee atupe amani ipitayo fahamu zote, na akitupa hiyo amani tutasindikiza ndugu yetu vyema. Narudia kusema kokanyi Jehova, ngoja Bwana. Jambo la pili, kwa nini ni vizuri tumngojee Bwana? Ni kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Yeye ni mwanzo wa kila jambo, pia ni mwisho wa kila jambo. Yeye ni mwanzo wa mambo mazuri na hata mwisho wa mambo mabaya. Narudia kusema wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, tumgoje Bwana ambaye ni Alfa na Omega. Hata sisi tukikaa hapa tunangojea Bwana, yeye ambaye ni Alfa na Omega atatusaidia, atatuongoza na atakuwa pamoja nasi. Hii safari ni ndefu, siku ni nyeusi, lakini Bwana ni Alfa na Omega. Kwa mtumishi wa Mungu Lerida pamoja na mama na jamii yote kwa ujumla, tungoje Bwana, yeye ni Alfa na Omega. Jambo la tatu, kwa nini tunangojea Bwana? Ni kwa sababu yeye ni yote ndani. Ukitaka amani inapatikana kwa Bwana. Ukitaka matumaini inapatikana kwa Bwana. Ukitaka nguvu inapatikana kwa Bwana. Ninaomba Mungu apee jamii ya mtumishi wa Mungu amani, awape nguvu, awape matumaini. Pamoja na washiriki, niliona walisumbuka na kuvunjika moyo na jamii, lakini nangojea Bwana atupe sisi sote nguvu. Hata leo nikasema ni vizuri, kumbe leo ilikuwa ni vijana walikuwa wanasema neno, kwa sababu mambo haya yalikuwa mazito. Ukiangalia watu, waangalie unatakana kuwaambia nini, lakini Bwana peke yake ndiye analeta faraja. Jambo la pili, Biblia inasema uwe hodari, uwe hodari.
Hata mambo kama ni magumu, Mungu atusaidie tuwe hodari. Kwa nini tunakuwa hodari? Kwa sababu tuna tumaini la uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. Ninaomba tuwe hodari hata katika shughuli na mipango ambazo ziko mbele yetu. Wacha Mungu atupe ujasiri na mipango yote Mungu atutangulie, na sisi washiriki tuwe hodari. Kila juma jioni tukuje hapa tuombe pamoja na jamii, tuwatie moyo na neno la Mungu, na hata tuwe hodari tukijitayarisha kupanga mipango ya wapendwa wetu. Tuwe hodari siku zote, na ukiwa hodari unajua utaweza mambo yote kupitia kwa Kristo akutiaye nguvu. Kristo atatuwezesha, tutashinda kupitia kwake. Tunashukuru Mungu, tumekuwa hodari, watu wengi tumekuja hapa kumtia moyo. Na washukuru watu wote ambao wamekuwa hodari na wamefika hapa kumtia moyo. Jambo la mwisho, Biblia inasema jipige moyo, jiambie kama Kristo yuko pamoja nasi tutashinda. Kama Kristo yuko pamoja nasi atafungua njia. Ninaomba Mungu awe pamoja na kila mmoja wetu. Ukija hapa tuambie maneno ambayo itawatia moyo, sio kuwavunja moyo. Tukiwa hapa tusimame pamoja na wao kwa maneno na matendo, na tukifanya hivyo, Mungu aletaye faraja zote atakuwa pamoja nanyi, atawasaidia na kuongoza. Narudi kusema mambo haya matatu. Jambo la kwanza nimesema tumgoje Bwana. Nangojea Bwana kila juma, kila siku mpaka siku ile ambaye tutafanya mambo haya, tutakuwa tukija hapa tukingojea Bwana alete faraja, alete amani, alete nguvu, alete matumaini. Jambo la pili nimesema tuwe hodari, tusimame pamoja na jamii. Jambo la mwisho, tujipige moyo. Mungu atatusaidia. Mi Jehova Kobotech hapo pamoja nasi na tutaweza mambo yote. Lerida pamoja na mama na washirika na wapendwa na jamii yote, Mungu hapo pamoja nasi. Hatujui tutaanzaje, lakini tukiwa na Mungu tutafika penye tunaenda, na nina imani mambo yote yatawezekana. Nataka tusimame tuimbe, tujikabidhi mbele za Bwana.
Namba 77, eh?